Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi aka 4G na hapa na Alexander TV once again, na leo nimekusogezea moja kati ya legendary wa hapa kote, namzungumzia DECKY Real, Mr Ante na Mr Nyangalakata, au sio bana, mzee wa mitaito yake. Bila kusahau Red Valentine ni ya moto, atupoi na atuboi, tarehe 14 sio ya kukosa. Kwa kama hujapata kadi, tembelea ofisi za Alexander TV Online utapata kadi. Kawaida yani single, yani single 5,000, kapo 10,000. Unakosaje kwa mfano eh? Vitu vikali, burudani safi kutoka kwa Mr Antena, Mr Nyangalakata, Mr Biabololo, Mr Tushacho kwa kishenzi au vipi? Maumivu au sio? Unakosaje vitu kama hivyo? Kwa sogelea uweze kupata vitu vya kijanja zaidi au vipi? Burudani safi na salama. Yeah, inakuwaje mzee?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa mzee.
Isha vipi?
Namshukuru Mungu.
Harakati.
Wakati fresh.
Naona umewaka.
Mbona ishakuwa jambo la kawaida.
Au sio? Naona mara moja moja sio mbaya.
Mara moja moja sio mbaya.
Au sio? Naona tayari umeshagusa asubuhi yote hapa.
Mapema sana. Si unajua tena mwanangu.
Yeah.
Lazima uwe msafi.
Au sio? Kwa hiyo waga unashavu mara ngapi?
Kwa wiki mara mbili.
Mara mbili. Au sio? Inakuwa ipo special au inakuwa iko vipi?
Hiyo inakuwa ni ratiba kabisa kwangu ambayo nimeshacheka kwa kinyozi wangu.
Ratiba yako. Au sio? Kwa hiyo na kinyozi wako au
Yes, na kinyozi wangu.
ambaye ni private au ni anafanya kazi la umemtai kwa ndo wa kwangu.
Yes. Yaani huyo ni wa kwangu lakini anafanya kazi zingine na watu wengine, sio mbaya. Yeah.
Au sio? Lakini ndo anahusika katika kichwa cha Mr.
Kwa kichwa changu, yeah.
Anten. Au sio? Wewe unatumia gharama gani katika kutengeneza kichwa?
Natumia 5,000 kwa kushevu.
5,000. Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Hapo bado kusuka nini nafika hadi 10.
Bado kusuka nini? Hata tena nafika. Au sio? Scrub unatumia?
Nilikuwa natumia lakini imeisha, bahati mbaya kwa kinyozi wangu imeisha.
Yeah. Nakumbuka mara mwisho Mr. Kizuba anasema Dika, tumia hata scrub kidogo.
Nyangalakata ile achana nayo.
Wametumia scrub.
Achana hizo nyangalakata mzee.
Au sio? Naona mzee upo kwenye haria.
Hali ya chuma.
Ah? Hatujawahi kuzungumzia hii.
Mimi sio mtu wa kufanya vitu kwa kutaka kujulikana au ninunue chuma changu afu ndo nitangaze tangaze, no.
Okay? Lakini tungependa kujua sasa leo. Yeye kwanza yani gharama yake shilingi ngapi? Yaani ulivyochukua kwa mpaka ufikisha hapa tulipo.
Ni 2,200,000.
200,200,000. Au sio?
Yeah.
Vipi gharama yake nyingine hizi ndogo ndogo katika kutembelea?
Hizo sasa ndo noma sana maana kuijaza hii inagharimu sana.
Hii sio mafuta hii.
Sio mafuta. Hii sio mioshi mioshi nini.
Yeah.
Hii ni ya silence killer. Hii inaitwa silence killer.
Silence kill. Okay.
Hii ni ya umeme, yani mfumo wa kisasa, ni pikipiki za kisasa.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kapita hapo usijue kama nimepita.
Au sio?
Yeah.
So mzee, umeme una umeme wa kutosha kwa maana huko tu hakuna TANESCO hapa.
TANESCO hamna, lakini ndio maana nimekuambia kwenye umeme inagharimu sana kuicharge. Ndio maana ukiona mimi natembea tembea nini.
Yeah. Unagharamika.
Haya bwana.
Umeona nini mzee wangu?
Nimeona Rizlove.
Ah? Umeona Rizlove? Ukimwona kumbuka nini?
Nakumbuka ngoma yangu ya Bululu na vitu vingine vingine.
Gabulo. Unamkumbuka kama nani?
Manuel.
Rizlove unamkumbuka kama nani?
Rizlove namkumbuka kama ex, kama ex.
Okay. Kwa kama ex. Lakini peace ile.
Najua.
Tutafika huko.
Yeah.
Au sio? So kwa siku yani wewe unachaji mara ngapi boda yako hapa?
Nachaji mara moja kwa kutokana na matumizi. Kwa siku naweza kachaji mara mbili au mara moja tu nikatumia.
Okay.
Mimi sio mtu wa mizunguko mizunguko sana sana.
Au sio?
So nichaji mara moja nikatumia hata siku mbili, siku tatu natumia. Yeah.
Nakubali sana. Gharama yake inakuwaje katika kuichaji?
Kuchaji ni 10,000.
10,000 kwa siku.
Yeah.
Kwa kila siku unatembelea, kila siku unachaji.
Kila siku natembelea, kila siku nachaji.
Kwa na hapa ipo.
Ipo bro. Yaani mpaka mtu umechukua chuma cha unajua sio ya mafuta kwamba lita 3,000.
Yeah.
Na hapo lita unaweza kuzunguka ni area nzima hii ukazunguka, lakini hii inatumia umeme bro. Ukijifanya wewe ndo unajua kupiga vishada sana, chaji inaisha.
Na kukatia pafu afu unaibeba.
Unapiga mziki sana, chaji inaisha. Maana inatumia battery.
Okay.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Ya kwanza hongera kwa kazi yako. Tunaona Mapokezi si mabaya.
Nyangalakata Anashukuru sana.
Yeah. Au sio? Idea ilitokana nini?
Niliwahi kutukana hilo tusi. Sasa kuliko kukasirika mimi nikajikuta nacheka kwa sababu ni tusi ambalo limekaa kikomedi sana.
Leo kutokana.
Mimi nikajikuta naanza kucheka.
Nyangalakata.
Yeah, nikalipenda tu.
Ilikuwa kwenye mazingira gani?
Yani nitaka kuingia chooni. Sasa kwenda chooni kumbe mama mkubwa alitangulia yupo toilet. Sasa kipindi kile yupo toilet, sasa mimi siku nienda kupiga makofi pale pale mlangoni.
Haunaga mazoea.
Sasa unajua ile ukitaka kwenda toilet lazima upige makofi ukiwa distance kwanza kidogo.
Yeah. Safi.
Sasa mimi nimeenda kupiga makofi kabisa ndo karibia mlangoni pale.
Yeah.
Ndo kanitukana akiwa mle mle ndani. Pumbavu wewe Nyangalakata. Nikawahi kurudi afu nikaa nacheka. Kasema ili tusi atakiwa lilihifadhi. Ili tusi mbona limekaa kijanja sana. Yeah.
Nyangalakata.
Unajua mimi waga sio mtu wa kudharau sana vitu.
Okay.
Yeah, mimi unaweza kuongea kitu nikakihifadhi afu nikaja kukikuza zaidi kwenye nyimbo zangu.
Okay.
Yeah.
Kondo kamwa upitie mumu.
Nikamwona nipitie humo humo. Yeah.
Au sio? Mapokezi yake ulionaje?
Yeah, mazuri sana. Nashukuru Mungu mapokezi yake ni mazuri.
Okay.
Yeah, sasa hivi watu wana enjoy.
Wana enjoy Nyangalakata.
Watu wanapost nyimbo, wanafanya challenge kitu kama hicho.
Yeah. Tumeona kitu kama Emmanuel mle kwenye Nyangalakata, Babu wa Loliondo.
Babu alolio Emanueli.
Ilikuwaje ile kitu? Babu wa Loliondo.
Kati ya watu wanaojiita wababe na wapo kwenye Biblia, majina yao yapo kwenye Biblia.
Yeah. Yeah.
Unajitaje mbabe wakati jina lako lipo kwenye Biblia? Lakini tuongee tu ukweli.
Okay.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekinoti.
Kwa hiyo hawezi kujiita mbabe na jina lake lipo kwenye Biblia.
Hapana, mnaga mbabe ambaye anaitwa Daudi.
Okay. Daudi alimwangusha Goliath.
Eti unajiita muuni. Daudi, sasa ule sio ubabe.
Ule ni.
Yule jamaa alikuwa mcha Mungu.
Okay.
Ukiitwa Emanueli nenda kanisani.
Okay.
Emanueli mfate baba yako kanisani.
Na ukimzungumzia Manuel unamzungumzia Mr. P-Boy Striker hapo. Nafikiri unamzungumzia P-Boy Striker ndio Emmanuel tunayemfahamu hapa kambini.
Mtajeza nyie sasa, mtajeza wapo wengi.
Alafu ukamalizia Babu wa Loliondo, anajiita babu pia.
Wapo wengi wanajifanya wa Emanueli. Emanueli nenda kanisani.
Okay.
Emanueli nenda church, ukahubiri, ukamtangaze Mungu duniani. Ndo maana kubwa. Sio unajiita Emanueli afu unakuja kujipa jina lingine afu unajifanya muuni. Inakuwa sio fresh. Yohana nini? Acha kujifanya Yohana kwamba ndo muuni. Yohana ni kanisani.
Sio.
Yeah.
Nakubali sana. Kwa madikidiki huko ndo wauni huko.
Huko sasa si ndo wanyama sisi.
Wanyamwezi.
Wanyama.
Au sio?
Yani kote kote tupo, tukitaka tuokoke fresh tunabadili jina. Sasa sisi ndo wale ambao tukibadili jina tunapewa sasa jina la Biblia sasa ambalo sio la kizalikio.
Yeah. Yeah. Au sio?
Umeona, lakini kabla tunakuwa na majina ile ya kinyama yani.
Yeah. Nakubali sana. Lakini huyo Emmanuel anasema kuwa siku hiyo ya tarehe 14, siku ya tarehe 14 ameipania sana kuwa hakuna yote atakayemzidi Emmanuel mcha Mungu.
Kumzidi wapi?
Kwenye kila kitu anakwambia performance nini.
Siku 14.
Tarehe 14 mwezi wa pili, Red Valentine.
Tarehe 14. Red Valentine.
Yeah.
Maoni yake hayo. Tungoje tusubiri tarehe 14 tuone nani
Kwako umejipangaje kwa maana kuchukua watu mastaa, yani watu mbalimbali wenye maiti zao, na wewe pia una hiti lakini pia nao wana hiti mjini.
Huwezi kusema umejipanga vizuri una hiti nyingi.
Okay.
Mimi nikisema pale nitaperform nyimbo mbili, zote zitakuwa ni hiti.
Okay.
Umeelewa? Nikisema nitaperform ngoma nne, zote zitakuwa ni hiti.
Yeah.
Kwa mimi siwezi kusema kwamba nimejipangaje kwa sababu watu mashabiki zangu wanajua mimi nimejipanga vipi. Wanajua mimi na watu wanataka kusikiliza mimi na masuala ya kuvaa muonekano ni simple. Naweza kaingia zangu na kinjunga pale cha kawaida, lakini nikapiga hit.
Njoo.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo issue kama hizo ni kwamba tusubiri tarehe 14 Februari na tarehe 15 pia. Yaani yeye ana taabu. Yeye ana taabu. Tarehe 14 atakuwa na taabu.
Okay.
Tarehe 15 tena ambao ndo uzinduzi wa EP yangu pia ana taabu.
Ana tabu.
Yeah.
Kwa hiyo zote atakuwepo.
Zote lazima awepo.
Au sio?
Zote atakuwepo.
Au sio? Mara mwisho uli katika interview ya mwisho nilifanya ulisema kuwa hawezi kuja kwenye EP yako, atakuja kuharibu. Imekuwaje tena atakuwepo?
Aliniahidi kuwa hatoharibu.
Alikuahidi kuwa, au sio?
Hatoharibu.
Au sio? Kwa haraka haraka Pibo unamchukuliaje?
Si mwanamuziki jamani. Ni mwanamuziki mwenzangu na ni artist mzuri.
Kwa muziki. Okay.
Lakini katika swala nzima la kupinzana mimi ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani. Lakini kumbuka pia Perfect Boy ni mtu mwenye fan base kubwa na anakubalika pia hapa.
Sawa, naelewa.
Kwa uone kama hapo mbeleni kutakuwa na hatari kubwa ambayo labda umeandaa lakini ikaja kuwa hivi.
Hamna. Oa.
Tukikutana stejini tutaonyeshana ubabe. Unajua ubabe sio mdomo mzee.
Okay.
Tusiongee mengi sana, kikubwa tusubiri tarehe 14 tarehe 15. Yaani tarehe mbili za kufuatana hizo kutakuwa kuna moto unawaka pale stejini.
Moto wa kuotea mbali.
Tutajua nani ni nani na yupi ni yupi.
Au sio? Kwa mashabiki fanya kama mnanunua tiketi bana. Yaani hapa kuna Emmanuel. Hapa kuna Perfect Boy P-Boy Striker Babu. Alafu hapa pia kuna Mr. Antena Dick Real, au sio? Itakuwaje, nani atatisha? Kwa kama unapenda kuona, kama unapenda kujua pia, sio kusikilizia kwa mwenzie bana. Kama unapenda kujua na kama unapenda kuona, sogea, njoo chukue tiketi yako 5000 kwa 10,000 ili uweze kuburudika na mziki mzuri. Hebu ambia lolote kuhusu tarehe 14.
Kutawaka moto sana. Kutakuwa ni vibe kubwa. Tarehe 14 ni tarehe kubwa sana kama unavyojua.
Mbona kama umepopoa hivi mzee wangu?
Ndivyo ninavyoongea. Mimi ndio kizalikio changu. Mimi sio kuongea kwa kupayuka.
Okay.
Mimi naongeaga tu taratibu. Ndivyo ndo nilivyozaliwa.
Okay.
Wasubiri watu, tarehe 14 ni tarehe kubwa sana. Tarehe 15 pia ni tarehe kubwa sana. Ila tarehe 14 kuna mauaji yatafanyika pale. Kuna mauaji, usikose kununua tiketi tarehe 14. Alafu usije mwenyewe bana. Njoo kapo.
Unakujaje mwenyewe?
Njoo kapo, usiogope. Kuna manyangalakata watakuwepo pale, lakini njoo tu tutawaonyesha sisi kama atashikishwa ukuta, kama atafanyeje, tutajua huko huko tarehe 14.
Au sio? Watashikisha ukuta.
Yeah.
Nani hao?
Manyangalakata.
Mbona kama umeanza
Kufanyeje?
ukuta tena hapa ndugu yangu?
Ukuta lazima. Wewe kama unakuwa mwanaume ueleweke, lazima ushikishwe ukuta.
Au sio? Nakubali sana. Yeah. Pia tuzungumzie kidogo kuhusiana na tarehe 15, unajua kuna yani mpaka sasa hivi umejipangaje?
Maandalizi hapo vizuri. Hapo fresh, na nafikiri kilichotokea tarehe 31 hakiwezi katokea tena. Na waahidi mashabiki zangu hilo, na wakae kwenye mkao tu, waje wanisupport, wazidi kununua tiketi. Tarehe zetu zipo confirmed, zipo sawa.
Okay. Nakubali sana.
Yeah.
Turudi kwenye mada yetu ile ya Rizlove, au sio? Ulivyomwona ulishangaa sana. Ulikumbuka nini?
Mimi si nimemuona tu nikaona amepita hivi kwenye boda. Sasa unajua tena, unajua watu mmeshapitia nini? Lazima
Ushapitia?
tumeshapitia mimi na yeye. Ni watu ambao tulipitiaga mahusiano, kwa hiyo lazima tu
Nikafikiri kumbe mlipitiaga mahusiano.
mahusiano. Wewe ulifikiri nini?
Nikafikiri kwa ushapitia hivyo.
Hamna, wewe unafikiri tushapitia nini? Tushapitia kwenye mahusiano, kwa hiyo nilivyomuona nikasema ex anuniwe ndugu yangu.
Kwenye mahusiano ndio ulifikiri nini mzee wangu? Ex anuni, au sio? Lakini ni vitu gani waga unavikumbuka kutoka kwa Rizlove?
Alikuwa ananijali sana. Sema ubizi ulikuwa mwingi.
Obvious.
Ni mtoto ambaye yupo busy sana.
Yeah.
Sasa mtoto kike ukiwa busy inakuwa sio.
Au sio? Alikuwa ni mtu wa aina gani kwako?
Best rafiki. Yeah, tukawa tunapiga mastori mazuri tu.
Au sio?
Hatukuwa na bambamba yote. Alikuwa
Tunaona amerudi kwenye utawala. Tumeona amerudi kwenye utawala.
Sasa si manyangalakata wawili wamekutana, tutafanyeje?
Angalia watu wawili.
Tutafanyeje sasa? Wote yani mwanamke busy, mwanaume busy. Sasa lazima waendane. Mimi mwenyewe huwaga siwezagi yale mambo kwamba mwanamke ukiwa busy mimi niwe busy, hatuwezi kuendana.
Hawezi.
Ndio maana lazima arudi kwenye utawala kwa sababu kule lazima wote wa akili sawa.
Unajisikiaje baada ya kurudi tena pale chaka lake la kwanza?
Fair tu, kwani kuna shida gani bwana? Fair tu.
Lakini fair, lakini kama kinauma hivi.
Fair. Sio kiroho kinauma, fair. Mbona mimi ndo niruhusu? Mimi nisingeruhusu asingerudi. Kwa hiyo nilivyomkataa mimi akawa sasa.
Kwa hiyo ndio ulimkataa. Au sio?
Sasa mimi nakukataliwa mwanangu.
Poa bana. Yeah. Vipi? Tunazungumzia sana tarehe 14 lakini hatujajua Dick Real atatoka na nani, au sio? Tutarajia kumuona nani akiwa na Dick Real siku ya tarehe 14?
Tarehe 14 nitawajuza, nitawajulisha. Unajua mimi vitu vyangu vingi napenda sana kuviweka private. Sipendi sana kuweka maisha yangu public.
Okay.
Tutajuzana, tutaona ukumbini kule. Kwa hiyo kikubwa watu nitawafanyia surprise, waende waje waone nitatoka na nani. Sitaki kutangaza sasa hivi.
Waje waone.
Na watashangaa sana.
Au sio? Pisi fulani umemshusha Mwarabu wa kusini nini?
Wataona, yani wataona wenyewe ni surprise, watashuhudia.
Watashuhudia. Au sio?
Kutakuwa makubwa. Yes, anakuja na Rizlove.
Yeah.
Shachoka huyo.
Mbona kama umemtajia, hajasema hivyo yeye.
Sasa wewe unafikia wewe si amerudi kule kambi ya kwanza, si ndio? Si amerudi kambi ya kwanza. Lazima aje naye, kwani ana mbavu za kutokuja naye mwanangu.
Akumbuka yule na mademu wengi.
Kumbe ndo michezo yake. Basi watu wakae tayari, mimi nitakuja na surprise mpya.
Surprise mpya.
Sitaki kuongea sana, sitaki kuwa mwongeaji mwingi. Unajua waongeaji wengi wanakuwa kama vile wakina Mwijaku, wakina nani, machao machao.
Okay.
Surprise inakuja tarehe 14, nitakuja na mtu ambaye ni surprise.
Au sio? Nakubali sana.
Yeah.
Alexander TV for professional update.